Sisi kama jamii ya mkoa wa Magharibi tumesema sisi tutashikana Kasongo nyumbani, kwa sababu Kasongo amekosana na William Ruto kwa sababu ile mkataba ambaye tuliandikishana naye kama watu wa mkoa wa Magharibi amekataa. Yeye anasema ati akishika Raila ameshika sisi Waluhya wote. Nyinyi ni watu wa Raila Odinga. Raila aende asiende? Raila amefika kule, amechukua watoto wao ndio ameweka kwa cabinet, amechukua maendeleo yote ndio amepeleka kule Nyanza. Sisi hapa tutaendelea kusupport Raila. Mimi naomba tafadhali, nataka tusimame na huu mrengo. Wangapi wanasema wanasimama na sisi? Bas, nataka Mheshimiwa Eugene Wamalwa atuongeleshe, alafu akaribishe Mheshimiwa Natembeya, alafu Natembeya atatukaribishia wageni.
Mbale oye! Mulembe, mulembe, mulembe! Muli moyo? Mwasangale bakeni, mwasangale Riggy G, mwasangale Kalonzo, mwasangale Matiang'i, mwasangale Muturi, mwawakaribishe. Sisi leo tuko hapa na Kenya nzima imekuja Mbale. Imeumia chini ya ushuru wa Zakayo ama mko sawa? Munaumia kama Wakenya wengine? Zakayo na ushuru wake aende asiende? Hapa hapa Vihiga, mimi nilikuja hapa kuzika vijana Gen Z waliouawa kwa maandamano. Kule Kisumu kuna kijana anaitwa Brian na ndugu yake walipigwa wakauawa Nyalenda, tukaja tukawazika hapa. Tarehe 25 mwezi Juni kumekuwa na maandamano na vijana kukumbuka wenzao. Ruto ameua vijana wengine 18 na polisi wake. Hapa Western tuko na vijana sita Waluhya, kuanzia Jumamosi tunakuja kuwazika. Sisi Waluhya tunaogopa damu. Sisi ni watu wa mulembe, sisi ni watu wa amani. Huu uongozi wa damu, tunasema Ruto na damu yake aende asiende? Wangapi wanasema aende? Alitoa ahadi vile ndugu yetu amesema hapa. Huyu Malala amesema yeye ndiye alikuwa SG wa UDA. Zile ahadi zote Ruto alitoa, yeye ndiye aliandika. Hakuna ahadi hata moja Ruto alitoa ametimiza. Alisema atatuundia viwanda vyetu vya sukari. Nzoia, Mumias ameuzia Wahindi. Tuna kiwanda cha granite Vihiga. Alisema ataweka pesa, hajaweka pesa. Kuna kiwanda cha dhahabu kule.